Mtazamaji wa Lokoma TV, hayo ni mazoezi ya kupasha mwili joto ambayo wachezaji wa Marumo Gallants wamekwisha kuyaanza, na kilichoshangaza sana leo, Marumo Gallants ndio timu pekee ambayo imefika uwanja wa mazoezi mapema kuliko timu nyingine zote ambazo zimewahi kuja hapa kwenye mashindano ya shirikisho kucheza na klabu ya Yanga, lakini pia kuja kucheza na klabu ya Simba kwenye Champions League. Marumo Gallants badala ya kufika saa 10 wao wamefika takribani saa 9 na moja kwa moja kuingia uwanjani kujiandaa kwa mazoezi kabambe. Kuna story nataka nikusimulie. Marumo Gallants wamekuwa na siri sana kuwasili kwao Tanzania, haijulikani ni kwa nini. Ilikuwa wafike siku ya juzi majira ya alfajiri saa 10, lakini hawakutokea. Lakini tukaambiwa watafika siku inayofuata saa 3 asubuhi, lakini pia hawakutokea. Lakini baadaye hapo jana majira ya saa 8 kuelekea saa 9 usiku ndio waliweza kuwasili. Marumo Gallants wamefanya siri kubwa kwenye kuwasili kwao. Tazama mazoezi ambayo wanayafanya. Hiyo ni ishara kwamba wanajiandaa kuweka mwili sawasawa ili kuzoea hali ya hewa kabla hawajakwenda kwenye mchezo husika siku ya kesho. Mtazama, huyo ndo Dylan Kerr, kocha mkuu wa timu ya Marumo Gallants. Mambo vipi?
Vipi? Safi, safi sana.
Safi sana, umepata kumsikia kocha mkuu wa Marumo Gallants Dylan Kerr, ni kwamba anaifahamu hadi Kiswahili kwa uchache, kwa sababu nilikwambia amepata kuifundisha klabu ya Simba katika misimu kadhaa nchini Afrika Kusini. Angalia matatu hayo. Huyu ni kocha baharia kiaina, mtoto mjini wanasema, amechafua miguu na hiyo ni ishara kwamba yuko vizuri, yuko viedi. Unaona na mambo yale, na boli inaonekana ipo, anatumia mguu wa kushoto, maanake huyu hata wenzake alikuwa fundi au koti tu mambo kwa mbali. Kuna wachezaji wa kuwatazamia sana kwenye kikosi cha Marumo Gallants, ukiacha kiongozi mshambulizi ambaye mwanangu Mringo ananikumbusha kitu hapa kwamba Marumo Gallants wako nafasi ya mbili kutoka chini, kama wakicheza masiara wanaweza wakatoka tena. Wako nafasi ya 14 wakiwa na alama 29 kwenye michezo 29. Wamebakisha kama sikosei michezo mmoja tu ambao kama watapoteza wanaweza wakashuka ligi ya South Africa. Mwaka jana Orlando Pirates, nimetoka kukusimulia, walifika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho wakafungwa na RS Berkane katika uwanja uliotumika kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Rivers United. Katika ule uwanja ndio uliotumika kwenye fainali ya kombe la shirikisho na RS Berkane kuibuka na ushindi wa jumla na kuchukua ubingwa RS Berkane ya kina Tuisila Kisinda. Sasa Orlando Pirates walikuwa na kwenye ligi wana hali mbaya sana, na baada ya msimu wa kushiriki mashindano ya kimataifa kwa sababu walikuwa nje ya top 4. Tazama mazoezi hayo sasa, wamekaa kimakundi makundi, lakini kwa mbali unaweza kuona magolikipa wa timu hii na wao wakiwa katika hali ya kupasha moto. Kizuri ni kwamba tunakwenda kusubiri mechi dume kweli kweli. Bwana, mechi dume nikiwa na maana gani? Hawa Marumo Gallants bwana wana rekodi ambayo inanifurahisha kwa namna nilivyofuatilia. Wanapatikana katika eneo la Limpopo, lakini wanacheza katika ligi kuu ya Afrika Kusini na majina yao kamili ni Marumo Gallants Football Club, lakini wanao ni kidamu yao kwamba jina lao la utani wanaitwa Balbane Bantwa, ambao wamezaliwa Fonde, ambao wako tangu 2021. Ni timu mpya kwa maana nyingine, kwa sababu mwaka 2021 tafasiri sio timu ya muda mrefu sana wa kupitiliza. Lakini ukiacha hivyo, hii ni timu ambayo inatumia uwanja wa Peter Mokaba, ambao uwanja unaweza kubeba watu takriban 46,000. Lakini mwenyekiti wa timu hii anaitwa Abraham Selo, kocha mkuu ni Dylan Kerr nimekuambia, lakini ligi ni ya Afrika Kusini. Lakini wao msimu wa 2021-22 walishika nafasi ya 10 katika ligi ya kwao. Kingine ni kwamba kwa sababu ni timu ngeni kwenye mpira wa Afrika Kusini kwa daraja kubwa, Marumo Gallants waliweza kumaliza nafasi ya 10 katika msimu wa 2021-22, na hiyo ikawa nafasi ya wao kwenda kwenye shiriki mashindano ya Nedbank Cup, lakini pia wakaweza kufika hatua ya mtoano, na mwaka 2022-23 wameweza kushiriki mashindano ya CAF Confederation Cup ambayo ndio hii tunayoona hapa, lakini pia Mwaka huu tena wameshiriki kwa mara nyingine. Hawa ni sio timu kubwa kihistoria kuliko klabu yetu ya Tanzania ambayo inawakilisha nchi ya Yanga. Yanga wamezaliwa mwaka 1935, hawa wamezaliwa mwaka 2021. Unaweza kuona kama ni umri unacheza, basi tayari klabu ya Yanga wameshinda mechi kirahisi sana. Lakini kwa sababu ni football inachezwa, lazima Yanga wajiandae kwa utimamu wa mwili ili waweze kuwa na mechi nzuri. Mtazame kocha wao, ni huyu ni miongoni mwa kocha ambaye na yeye mpira anaugusa, yani sio kocha ambaye amekaa nje na anakuna labda kichwa, yeye na yeye anagusa. Unamwona striker wao anagusa, anaachia, anapasia pale, anaweka, anaachia. Hiyo ni kama nakupa alafu nakunyima. Kwa sisi tuliogusa gusa boli unaielewa ile maana yake nini. Kocha huyu hapo anagusa pap, anaiomba, anapewa, anaachia, anapasi pale, anaenda kupumzika. Hiyo ni kwamba ni katika hali ya kutoa tu motisha ama kutoa hamasa kwa wachezaji wake, na yeye kocha amekuwa akishiriki mazoezi kinaga ubaga. Msimu huu Marumo Gallants hawana msimu mzuri tangia mwanzo, kwa kuna uwezekano timu hii ikawa inafanya vizuri kwenye mashindano ya Afrika kwa ngazi ya vilabu, lakini kwa kwenye ligi wanapitia changamoto sana. Marumo Gallants walishindwa kushinda michezo 8 mfululizo ya mwanzo ya ligi ya kwao, huku 6 wakiwa wamepoteza. Yaani michezo 8 ya kwanza katika ligi ya Afrika Kusini, Marumo Gallants msimu huu waliweza kutoka draw mechi 6 na mechi 2 wakapoteza. Lakini pia katika ligi yao unaweza kushuhudia namna ambavyo wana struggle. Lakini kinachofurahisha, unamjua Peter Shalulile wewe, striker nambari 1 wa Mamelodi Sundowns, yeye ana goli takriban 16 kama sijakosea kwenye ligi ya kwao, lakini goli 16 kama sio 14, nitaangalia namba vizuri afu nikwambie kwa ufasaha. Lakini mshambuliaji anafuata kwa ufungaji ni mshambuliaji wa Marumo Gallants, si mwingine ni Ranga Chivaviro. Huyu mwamba amefunga magoli takribani 10 kwenye ligi ya kwao na ana magoli 5 kwenye shirikisho barani Afrika. Huyu ni mchezaji ambaye anapaswa kuchungwa kwa macho mawili. Sasa ni nini kwa Yanga? Mchezo wa kesho ni mchezo wa kufa ama kupona, ili waweke matumaini yao salama kuelekea hatua ya fainali. Na unaona mambo haya, vitu vinafanyika, watu wanagusa wanaachia. Mtazamaji wa Lokoma TV, ukiacha ile piga chenga nyingi sana ya siku gani na saa gani wanawasili Marumo Gallants, lakini tayari majira ya saa 9 alfajiri wamewasili katika nchi ya Tanzania, na hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Marumo Gallants ndo hawa wanafanya mazoezi ya mwisho kabla kwenda kwenye mchezo hapo siku ya kesho, na kama ilivyo kanuni ya kafu, timu mgeni ndo anapata nafasi ya kufanya mazoezi ya mwisho katika uwanja ambao masaa 24 yajayo anakwenda kucheza mechi. Hapa tumefika mapema na uzuri tumepata nafasi ya kushiriki press ambayo ilikuwa inahusisha makocha na viongozi wa klabu ya Marumo Gallants, lakini pia kocha wa klabu ya Yanga amezungumza kuhusu mchezo. Lakini kwa lugha fupi ni kwamba Marumo Gallants ni timu ambayo haifanyi vizuri katika ligi ya kwao, lakini timu ambayo inaonekana ni surprise package kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika. Hapa ni Benjamin Mkapa. Mimi ni CK Fred kutoka Lokoma TV ambaye nimekupasha habari zote, lakini nyuma ya kamera yupo Kisingo Grafa, cameraman bora kabisa, Nazima Gunzi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.